Kuna kitu ambacho Jayrutty Rwegasila anatamani kuendelea kukiboresha ndani ya Simba na kuifanya Simba kuwa miongoni mwa timu tishio zaidi kwa upande wa jezi. Kumbuka yeye bado yupo kwenye merchandise, anafanya sale and promotions, manake yeye jukumu lake kubwa anaendelea kuincrease revenue. Moja ya kitu ambacho kimeamua kuja ama kimesababisha kuja, kuna kitu nataka niwaambie wanasimba, of course wanasimba wana watu wengi sana ndani ya timu ile, lakini Rwegasila ni kama kuna kitu amekiona, anakiona ndani ya Simba ambako matajiri hawa tunazungumzia matajiri wa Kiarabu, wao wanaweza wakakiona kitu, lakini they are very smart in finance. Wao hawawezi kuachia kitu pasipokuwa na faida. Yaani wenzetu wa Arabu anapoachia 2,000 alishaiona 4,000 mbele. Kama asipoiona 4,000 hawezi kuachia 2,000. Sasa Rwegasila Simba anaitazama kuwa ni miongoni mwa klabu kubwa sana ambayo anao uwezo wa kufanya investment maeneo mengine na akaweza kunufaika kwa kiwango cha ukubwa sana ambacho Mo yeye anasubiri mpaka baraka za wanasimba. Sasa Rwegasila amejaribu kwanza tu angalia mkataba alioingia nao. Rwegasila ameingia mkataba wa kuzalisha jezi na kupitia kampuni yake ya Jayrutty pamoja na Diadora kwa mkataba usiopungua bilioni 30 plus kwa miaka atakayozalisha mtu mmoja. Yaani amejaribu kuwekeza pesa ndefu akiamini anaweza akazirejesha. Sasa kwa nini ameanzisha? Moja, anataka kwanza kuwin mioyo ya wanasimba. Wanasimba hapa walipo wameshavurugwa na mambo mengi, na kitu kilichowavuruga sana, kinawavuruga naweza nikasema ukiacha hata mataji ya Yanga ambao ana perform kauli ya Bus Garibu, Yanga bingwa, ile kauli inawavuruga mno wana Simba. Yaani mwana Simba akizungumza maneno 500 alafu kamwambia maneno yako 500 Yanga bingwa, lazima apewe, kwa sababu kila jitihada wanazofanya wanashindwa kuwa mataji, kupata taji. Sasa kwa sababu tayari kule kuna mtu ambaye moja mwaka huu ametengeneza, amefanya wonders kubwa ya kumleta mchezaji ambaye ilikuwa ni unforgettable, ni historia. Unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine, unaposema Peter Shashamani kama anavyomwita wao, kwa Afrika huyu unaweza ukamtemu kama Cristiano Ronaldo wa Afrika. Yaani kwa Afrika huyu ni mtu mkubwa sana. Sasa anakuja Yanga, kuna watu wamevunja benki. Sasa huku tajiri amesema hela ziko benki. Kuna mtu mwingine anaiona fursa, anaamua kuja kuwini mioyo ya wanasimba. Kama anaweza akambariki wanasimba, of course anaweza akafanya. Nimemsikiliza vizuri sana asubuhi, anasema yani kwa yale wanaoyafikiria wanasimba yote yanawezekana. Alirudia mara mbili. Yani kuna mawazo wanasimba wanayawaza kwenye timu yao. Yani Jayrutty anawaambia yote yale yanawezekana kwa sababu amechungulia opportunity. Sasa kwenye kuchungulia opportunity anatamani kupanua brandi yake ndani ya Simba na wanasimba akimuunga mkono anaweza akafanya hivyo. Jambo la kwanza, lakini jambo la pili pia anatamani kabisa kuleta mchezaji wa tofauti baada ya kuiona timu, kwa sababu wote wameiona timu, yeye mwenyewe, lakini pia ukiacha hata tajiri ameona timu. Timu imeonekana kwamba wachezaji wa zamani wako vizuri, lakini maingizo mapya ndio huyu Doumbia tumekuja kumwangalia, hakai kwenye boksi, ukimpelekea mpira anaruka ruka kama chini kuna moto, akipiga kichwa kinaenda kushoto bala kwenda kulia, yani bado hajawa na utulivu. Maana yake nini? Ukirudi kwenye kiungo unatazama viungo wa Simba unaangalia walivyo. Ukiacha kuna mtu ameongezeka kwenye timu kwa maana mzawa, yuko Kagoma, yuko Kelvin Nashon, yuko Chama, yuko Morris Abraham. Hawa ni wazawa ambao ukiwatazama of course wako vizuri, lakini ukimpata kiungo ambaye ni advanced playmaker inakuwa ni vizuri. Anatamani pia kumleta mchezaji, lakini kwenye kutamani sasa, yeye ambacho anakitamani hataki hasara, anataka washirikiane.
Okay, sawa.
Wana Simba na mfanyabiashara huyu wa jezi waweze kumleta huyo mchezaji kwa ajili ya manufaa makubwa ya wanasimba wenyewe.
Kwa nini Simba wenyewe?